Wanasema kwamba sasa baada ya Mungu kumchukua baba, kama jamii ya Nyanza ni nani atakuwa sasa atarithi ule ukubwa ambao baba alikuwa?
Babu Owino.
Mimi niko na maoni.
Baba ametuacha, hajatuambia kama ni one term na two term. Lakini sisi tunajua ni one term. One term.
Wewe ni one term ama
One term.
Si kama baba kuna na sasa nasema ni Ruto siku zote.
One term. Lakini siku zote.
So guys, hapa hivi niko na watoto wa baba. Mngependa kusema nini kuhusiana na kifo cha baba yetu Raila Odinga?
Sisi tuko na huzuni sana kwa sababu huyu baba ametupeleta mpaka tumefika mahali kama hapa. Kitambo hatukuwa na hii freedom yenye mtu anaweza ongea kitu yenye anataka. Kwa hivyo sisi tumebaki yatima. Baba alikuwa anatupenda, alikuwa anapenda watu wote. Na kama tuko na shida ama nini, tukienda kwake, Ruto akituletea shida ama Uhuru, alikuwa anatatua haraka haraka, tunajua vizuri. Kwa hivyo sisi kama watoto wa baba tumebaki tuko na huzuni sana kabisa. Na aende salama. Kwa vile wameweka hiyo muda ni chache sana, na tunaomba wenzetu kutoka Nyanza huko wawe na umoja venye baba ametuacha, tuwe na umoja hivyo hivyo mpaka Mungu atatupea mtu mwingine venye atatuongoza.
Na wengi wanasema kwamba sasa baada ya Mungu kumchukua baba, kama jamii ya Nyanza ni nani atakuwa sasa atarithi ule ukubwa ambao baba alikuwa?
Babu Owino. Babu Owino ndiye atakuwa kingpin.
Sio Babu Owino anasema kwamba ni kijana mdogo.
Atakuwa bibi kingpin akili tu.
Hapana, sisi tunaomba kijana, sababu baba alianza hiyo ni kwa tuongoza akiwa 1980, 1992. 1992 alikuwa na 30 something. Kwa hivyo babu ako sawa mali yako, sababu amefika 30 something. Babu ni ako around 35. Kwa hivyo babu ako sawa. Tunaunga babu mkono, babu ndiye atatuongoza.
Mimi kwa maoni yangu naona au Wajaluo au watu wa Nyanza itabidi wakae washauriane mwenye atakuwa na ile akili ya kuongoza wajamii wote. Ndio.
Na chama cha ODM kitabaki kwa mikono ya nani? Nani ambaye atachukua sasa, atakuwa chairman? Ni yule jamaa, yule gavana Mombasa ama kulingana na wewe unaona nani anafaa kuwa sasa kuwa mkubwa wa chama cha ODM?
Chama ODM inafaa ikue Gladys Wanga. Huyu ndio mama anaweza kuwa hapo.
Mbona sikuwe Edwin Sifuna?
Sifuna bado ni kijana mdogo.
Na sababu Owino pia ni kijana mdogo kukua.
Yeye tutamweka hapo.
Ako na kazi yake secretary. Ako na kazi yake.
Na mwanadada unasemaje? Toa maoni yako. Labda niulize huyu jamaa ewe, baba ametuacha kama ametuweka kwa government. Unaamini kwamba tutasalia kuwa kwenye serikali sisi kama watu wa baba ama kuna vile tutakuwa opposition kama kitambo?
Sisi kama watu wa baba, ningependa tubaki tu pale penye baba ametuacha, juu kabla akufe ni kama alipredict ya kwamba akituacha pale sisi kama watu wake tutakuwa safe. So mi kwa maoni yangu, kama watu wa Nyanza wangesalia pale ingekuwa kitu cha
Kwa hivyo wasalie kwa government watu.
tusalie tu kwa government, tuone matokeo itakuwa namna gani.
Aya, labda cha mwisho ningependa kuwauliza, mbona nyinyi ni mafans wa baba sana na leo kwa baba anapokelewa pale airport na nyinyi mko hapa kazini?
Sasa kwa hivyo jana mimi mwenyewe nilisikia kifo ya baba sikuingia kazini. Tulikuwa estate, tukaomboleza estate, mwisho tukaenda town. Tulikuwa mpaka town. Sasa kesho leo nataka nitafute kitu kidogo niweke kwa mfuko yangu. Kesho nifunge safari niende Nyanza kuzika baba mahali anazikwa.
Lakini hiyo kitu wameweka haraka sana.
Wameweka haraka sana. Na baba, mwili wa baba umefika Nairobi leo na nina imani kwamba utasafirishwa na ndege labda pale hadi pale Kisumu. Wengi walikuwa wanatoa maoni kwamba kutoka Kisumu Airport usibebwe na Kisumu hadi usibebwe na ndege hadi nyumbani kwake, uende upitie kwenye barabara. Nyinyi mko na maoni gani kuhusiana na haya?
Kwa barabara Kulingana na uongozi wake anaweza chukua masaa mengi ama siku kadhaa kufika. Sasa watu watakuwa italeta jam kwa barabara. Na hiyo afikishwe na ndege pale Kisumu, watu wamuone, alafu baadaye yapelekwe na barabara.
Sasa aende na ndege.
Juu ya distance pia kutoka Nairobi hadi Kisumu ni refu.
Yaani nasema kutoka Kisumu hadi nyumbani kwake aende na ndege ama apitie barabarani?
Kutoka Kisumu hadi kwake aende na barabara. Ndio juu pale ni karibu.
Aya, jamaa wa Babu Owino. Sasa Babu Owino, Babu Owino kidogo alikuwa ni kama hakuwa anaeleweka mahali yako kama ako opposition ama ako kwenye serikali. We ungependa awanie kiti cha urais ama cha ugavana?
Ugavana juu sahii sasa Raila ameenda. Sasa agombee kiti ya ugavana Nairobi. Juu Sakaja hatachukua hapo. Sakaja cha takataka iko mingi Nairobi. Watoto waende shule. So Sakaja akae kando.
Na nini kiti cha MP sasa Babu atamwachia nani? Ya Embakasi.
Kiti MP nikiona apewe Pastor Kanyari. Hiyo nimeona.
Mbona?
Pastor Kanyari anaweza. Kila mahali Pastor Kanyari ako sawa. Anasaidia watu. Anapea watu. Imagine ukiomba, ukitoka unakula. Pastor Kanyari anaweza.
Na mbona sio mimi?
Ndugu, unatoa maoni kuhusiana na tulikuwa tunauliza kama nani atarithi siasa ya Bwana Raila Odinga kwa wale ambao wamebaki viongozi wa Nyanza, ni nani ambaye anafaa kuongoza sasa watu wa eneo la Nyanza?
Hapo sasa ni Babu Owino, hakuna mwingine.
Na si watu wanasema kwamba Babu Owino bado ni kijana mdogo.
Ndio, Babu Owino ni kijana mdogo, lakini yeye ndio kiongozi bora.
Kwa hivyo nyinyi wote mnasema ni Babu Owino.
Babu Owino.
Na asimame ugavana ama asimame urais?
Asiende mwanzo mimi maoni yangu, akienda ugavana siasa yake itaisha. Akae tu hapo MP kwanza. Na ung'ang'anie kiti akiwa hapo.
Ya urais.
Ndio siasa yake itakonka. Akienda ugavana ama urais ataisha mapema. Na bado ndio tumepoteza uongozi saa hii.
Na Orengo atumweke wapi sasa?
Orengo. Orengo hao ndio viongozi wenye wanamsupport hapo nyuma. Wao ndio wampe backup.
Lakini si wengi wanasema kwamba Babu Owino ni mdogo na aunge watu kama Orengo mkono, kina Mbadi,
Sasa ukiangalia the generation ya saa hii, tunataka watu wenye wako na power kama huyo Babu Owino. Hata Raila mwenyewe wakati alianza akiwa kijana mdogo. Hakudharauliwa, lakini alikuwa kijana mdogo akainuka tena kwa mambo ya siasa. Akawa ameconquer almost in Africa mzima. Yeye akatambulika na dunia nzima. So Babu Owino pia aanze tu hapo chini.
Na mnahisi kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa mmoja kati ya wale ambao wataenda matanga ama?
Tunashuku.
Ataenda.
Ataenda, lakini tunashuku.
Ataenda.
Mimi sidhani kama Mimi naona
Ataenda. One term. One term. One term. Ataenda siku zote. One term.
Na kwa maoni yako unatamani aende ama asiende? Unatamani Rigathi Gachagua akue pale kwa matangani ama asikuweko?
Atakuwa. Atakuwa juu. Yeye ndiye alisema Raila amekufa na watu wakasema ati Gachagua anasema kitu mbaya. Unaona? Sasa Gachagua atakuwa chude chude, atakuwa hapo ndani. Chude
chude genji.
Sawa.
Na waheshimiwa wengine kama Kalonzo, labda nisikie tu kwa haraka haraka maoni yenu kuhusiana na viongozi wengine kama Kalonzo Musyoka na Natembeya, Eugene.
Mimi naweza sema hivi. Hapo kwa mambo ya opposition, hapo Gachagua akwe hapo opposition, Kalonzo, au viongozi wote wenye wako na wao.
Wajackoyah.
Na Wajackoyah nayo atakuja kutuuzia vitu zenye hakuna. Lakini yeye bado ni kiongozi, akwe tu opposition. Na tukiongelea pia Matiang'i, Matiang'i pia ni kiongozi, lakini hao kwa hao watu wote mimi naweza sema Babu Owino anawashinda.
Anawashinda kwa uongozi.
Babu Owino anawashinda na vitu, mimi naweza sema vitu mbili.
Babu Owino mwanzo, Babu Owino ana wafuasi. Kama ukiangalia hapa Kenya sasa hii, Babu Owino anaweza enda Nyeri, anaweza enda Mount Kenya, aende Eastern, aende Coast, na aende Western, na aende Nyanza na atengeneze maandamano. Lakini ukiangalia for example mtu kama Matiang'i hawezi akaenda Nyanza atengeneze maandamano. Akienda Coast hawezi tengeneza maandamano. Ukiangalia mtu kama Gachagua, yeye anaongelea mambo ya tribalism. Yeye anaongelea mtu Mount Kenya peke yake. So tunataka yule kiongozi mwenye anaongelea na anaunganisha Wakenya wote, sio mtu mwenye anaongelea sijui kabila hii kabila hii. So Babu Owino anatosheleza hapo mwa hiyo chance.
Sawa sawa, mimi nimeshukuru kwa time yenu. Nitakuwa nakuja mara kwa mara tupate maoni yenu kuhusiana na uongozi wa hapa Kenya. Nimeshukuru sana kwa wakati wenu.
Lakini Babu Owino, chude chude. Chude chude. Chude chude.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.